Na mtazamaji, watu watano akiwemo afisa wa polisi wa kituo cha Muthangari walikamatwa na polisi wa kituo cha Kitui walipokuwa wakifanya msako ghushi katika makazi ya mkurugenzi wa ushuru katika kaunti hiyo ya Kitui. Watano hao ambao ni Koplo Ann Mutheu, Shedi Kakai, Pamela Skasama, Joseph Musembi na David Bembe. Watano hao walidai kuwa maafisa wa EACC Nairobi ili kuchunguza madai ya ufujaji wa pesa katika serikali ya kaunti ya Kitui. Mwanahabari wetu Frida Okachi anadadisi.
Ujanja wa watano hawa uligeuka mbio za sakafuni, ukingo wake ukiwa ni kushindwa kujieleza haswa wametumwa na nani. Wakitapatapa walikuwa wanafanya msako ghushi katika makao ya mkurugenzi wa ushuru kaunti ya Kitui kwa madai ya ubadhirifu wa fedha. Kulingana na msemaji wa EACC, washukiwa hao wamekuwa wakiwahadaa maafisa wa umma wasio na hatia.
When they met the purported officers, they were somehow suspicious.
Washukiwa hao walitumia gari aina ya Toyota Fielder pamoja na hati gushi ya upekuzi inayodaiwa kutolewa na mahakama ya Milimani.
The badges all of them had were reading Chief Executive Officers of the Ethics and Anti-Corruption Commission.
Hayo yakijiri, maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi wamemkamata afisa wa ardhi kaunti ya Kericho Ismail Kipngeno Kosgei kwa kuchukua hongo ya shilingi 200,000 kutoka kwa mteja. Frida Okachi, NTV.